Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa katika watu ambao mara nyingi huwa nawaelewesha kuhusiana na crypto vitu vizuri sana, mimi ni mmoja wapo. Hii coin saizi ina dola 1.81 inapanda. Unajua ukichukua ndani ya siku 7 zilizopita unaona ilishuka mpaka hebu 1 month ilishuka mpaka karibia ni kuna sehemu ilikuwa kama 0 point something hivi. Lakini haina shida, inaonekana kama dola 1 na kitu. Hebu hapo 1.3 chini 1 point, in short ni 1.3, lakini haina shida. Sasa kilichopo ni hivi, hii coin ukiangalia all time kipindi kile ilivyotoka ilikuwa kama dola 20 na hizi hapa kama dola 23 hivi, na watu niliwaambia ilikuwa kwenye dola 8 au dola 6, nikamwambia msinunue. Niliwaambia msinunue kwa sababu watu wenye hii Ape Coin ni wale watu ambao wapo kwenye ile community ya nani, ya zile NFT za Yacht Club ile inaitwaje ile, jina lake nimelisahau, ambao walikuwa yani kila mtu ambaye alikuwa anamiliki ile NFT alipewa hizi coin nyingi sana. Kwa hiyo saikolojia ya watu jinsi ilivyo, wakipewa coin mara nyingi huwa wanaenda kuziuza. Sawa? Mara nyingi huwa wanaenda kuziuza. Hiyo ndio psychology. Kwa hiyo kwenye mambo kama haya muwe makini mkiwa mnataka kufanya investment kwenye hizi sehemu. Lakini saa hizi unao uwezo kununua kwa sababu imeshakuwa chini na tunaingia kwenye bull run, maana yake inapanda. Sawa guys? Yes. Kwa maana yake kama unavyoona hapo kwenye, ukiangalia hapo huwezi kuona vizuri. Lakini kwenye logo hapo unaona vizuri kabisa kwamba hiki kitu kinaendelea ni kitu gani. Sawa guys? Kwa ni kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunachotakiwa kujua ndio iko ni kwamba kwa saizi unao uwezo wa kununua. Umeona? Una uwezo wa kununua na unaweza ukapanda nayo kwa sababu tumeshaona imeshafanya parabolic.